Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihi al-majid, ya ayyuhalladhina amanu in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katika kuwazungumza Ahlul Bait, katika kuonesha fadhila na ubora wa Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhi, tumeonesha hadithi ambazo zinaonesha fadhila kubwa na nyingi za Amirul Mu'minin Ali. Tuangalie katika baadhi ya aya mbili tatu ambazo zinaashiria fadhila kubwa za Amirul Mu'minin Ali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Hii moja katika aya, lakini katika aya nyingine ambayo inaonyesha fadhila kubwa na ubora wa Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, aya ya mubahala. Aya ya mubahala ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya tukio la mubahala la kuwapizana na manaswara wa Najran pale manaswara walipokuwa wakiitakidi kwamba Isa ni Mungu na Isa ni mtoto wa Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimshushia wahai mtume wake na kumwambia baada ya kuwa kashatoa maelekezo, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam, hakika ya mfano wa Isa mbele ya Mungu ni kama mfano wa baba yake Adam, khalaqahu min turab, amemuumba kwa udongo. Kwa hiyo kama Adamu ameumbwa kwa udongo, vile vile Isa ibn Maryam ameumbwa kwa udongo. Kama ni ubaba, basi ubaba alikuwa, kama ni uungu au ni utoto wa Mungu alikuwa nao Adam, kwa sababu yeye hakuzaliwa na baba wala mama. Isa ala akali amezaliwa na mama, lakini Adam hakuzaliwa na baba wala mama. Kwa hiyo baada ya mjadala huu mrefu, manaswara na kuto kukubaliana, kuto kukubali maneno haya na kuyafanyia kazi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwamba endapo watakujadili, endapo watataka kujadiliana na wao, basi fakul ta'alau, waambie njooni, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fakul ta'alau. Faman hajjaka fihi, endapo watakuja watakuhoji, watakujaji, watakunakishi katika jambo zima la Nabiyullahi Isa, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm, baada ya kukujia utambuzi, baada ya kupewa elimu, baada ya kupewa maelekezo kuhusu Isa, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fakul ta'alu, waambie njooni, nadu abnaana, tuwaite watoto wetu, wa abnaakum, na nyinyi muite watoto wenu, wa nisaana, na sisi tuwaite wanawake zetu, wa nisaakum, na nyinyi muje na watoto wenu, wa anfusana wa anfusakum, halafu kisha nyinyi muite nafsi zenu na sisi tuite nafsi zetu. Mmetafsiri ile neno nafsi kama lilivyokuja kwenye Qur'an. Mungu anasema wa anfusana wa anfusakum, halafu na nyinyi muziite nafsi zenu na sisi tuziite nafsi zetu. Thumma nabtahil, kisha tuwapizane, kisha tufanye maapizano. Fanaj'al la'natallahi ala alkadhibin, na tujalie laana ya Mungu iwapate wale waongo. Aya hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipotaka kuifanyia kazi na manaswara, akatoka yeye kipengele taalau, njooni, na maana yeye Mtume katika amri ya mwanzo taali, njooni. Kwa hiyo na yeye ameenda, halafu akaita watoto, nafasi ya watoto akaitwa Hassan na Hussein alayhim assalam.
Hawa wakienda wakawakilisha watoto wote wa Kiislamu, watoto wote waumini. Kisha nisaana nisaakum, akaitwa Zahara bi abi huwa wa ummi Fatimatu Zahara. Wama hiya Zahara? Hiya bid'atu rasulillah, yeye ni pande la nyama la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye Mtume anasema Fatimatu bid'atu minni, Fatima ni pande la nyama linalotokana na mimi. Man adhaha fakad adhani, mwenye kumukuudhi Fatima ameniudhi mimi. Waman ahabbaha fakad ahabbani, na mwenye kumpenda Fatima amenipenda mimi. Huyu ndo Fatima ambaye ameenda kuwakilisha wanawake wote wa Kiislamu, wanawake wote waumini, pamoja na uwepo wakeze Mtume wote, pamoja na kuwepo watoto wa masahaba, watoto wote, lakini wanawake wote wa Kikuraishi wa Bani Hashim, alichukuliwa mwanamke mmoja tu katika tukio hili, basi mwingine ni Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nafasi ya mwisho ambayo ndiyo nafasi ya Amir al-Mu'minin, aya inasema wa anfusana wa anfusakum, halafu mwisho tuite nafsi zenu na sisi tuite nafsi zetu. Tujiulize Waislamu, hivi mtu anaweza kuita nafsi yake? Kwa hiyo hapa makusudiwa ya nafsi, muite watu ambao wana nafasi kubwa kwenu, muite wale watu ambao wana sifa kama nyinyi, muite watu ambao ni watu wenu wa karibu zaidi, wana nguvu zaidi, wanawawakilisha pale ambapo nyinyi hamupo. Hiyo ndio maana ya nafsi katika aya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwita Ali katika nafsi. Kwa hiyo Ali akenda akawakilisha nafsi ya Mtume. Sisi watu wa lugha na wasomi, nyinyi mnaonisikiliza, mtu anapokuwa mtu ni akisema huyu ni nafsi yangu, ina maana ana sifa zile zile ambazo yeye anazo, ana ubora ule ule ambao yeye anao, ana yale mambo ambayo yeye anayo, isipokuwa yale ambayo yametoka kwa dalili. Kwa hiyo Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alaihi ana sifa zote alizokuwa nazo Mtume, illa ma kharaja bildalil, isipokuwa zile ambazo zimetoka kwa dalili, ambao ni nini? Ni utume tu. Lakini elimu, akhlaq, uchamungu, ushujaa, na ndio maana akaitwa nafsi ya Mtume. Mwenye tafsiri Al-Kabir Fakhru Razi katika aya hii anasema laiti sifa zote Ali asingekuwa nazo, asingekuwa na sifa yoyote ile katika sifa zake, akawa na sifa hii tu ambayo imetajwa katika hii aya, ingetosha kuwa yeye ni mbora kuliko sahaba mwingine yoyote. Haya, rudi katika tafsiri ya aya hii, katika tafsiri ya huyu Sheikhul Mufassirin Al-Fakhru Razi katika Tafsiru Al-Kabir utayapata maneno haya. Wallahu aalam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.